Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Enyi watu nyi, dakika za mwisho Firauna ndo anakuja kumtambua sasa kwamba kumbe ahadi ya Allah ni ya kweli. Anakuja kusema mnyonge, adrakahu lgharqu, sasa maji yamemfika ya shingo. Anasema amantu, sasa hivi nimeamini, nimeamini Mungu yule ambaye wamemwamini Banu Israil. Subhanallah. Allah anamwambia alana, sasa hivi, alana, sasa hivi, waqad asaita qabli, na hakika uko nyuma umeshaasi. Sasa hivi ndo unakuja kuleta habari za kwamba unaniamini mimi, alana, sasa hivi. Allah anamwambia alyauma, leo hii, nunajika, tutakuweka, hatukuozeshi kabisa kiwiliwili chako. Nunajika bibadanika, tutakiweka vile vile kiwiliwili chako kiwe kipo tu. Liman khalfaka aya, kwa wale ambao watakuja iwe ni dalili ya wazi kwamba wewe ulikuwepo na nini ulifanya na nini Allah alikufanya. Waislamu, hayupo Firaun? Naam. Tuambie hawa adhimu watukufu hawa wasitumie pesa vyengine, wende katika nchi hizo wakawaangalie hawa, wakamtizame huyu alivyolala. Alifanya kibri, akatupa mipaka, Allah akamwangamiza na akamweka watu, na wende kule, wende wakamwangalie. Asa huenda mtu akafika pale akamwangalia, akaja akakumbuka kwamba kumbe yale nilokuwa nayafanya siyo, sasa nijirekebishe. Lakini maskini sijui kama zinapita fikra hizi katika nafsi za watu. Ayuha sadatul aiza, enyi ndugu zangu watukufu katika imani, ma lahum, hawa viongozi wetu wana nini? Ma lahum, ma lakum, mna nini nyinyi watukufu viongozi nyinyi? Naduukum ila lislami, sisi tunakuiteni nyinyi mje katika Uislamu. Naduukum ila najati, sisi tunakuiteni mje katika kuokoka. Naduukum ila alkhairi, tunakuiteni nyinyi, tunakuiteni mje katika kheri. Wataduunana ila nari, lakini nyinyi bado mnatuita sisi katika moto. Imekuwaje? Mbona hatuzingatii? Tumekuwa kama kuku. Maana kuku ana vifaranga vyake, kuku vidogo vidogo vile, lakini maskini anavyoshangaza yule kuku, watoto wake wameingia shimoni. Ukisema wewe unakwenda pale unaingia mle shimoni unavitoa vile vitoto vyake, maskini kuku yule anakuparura. Huu si mtihani wa Islamu? Hebu tulia, unatolewa watoto wako ndani ya shimo, kwa nini tena unaanza kutoa kucha zako na kuparura watu? Tena maskini ukesa vitoa vile vitoto mle shimoni, mama mtu anafurahi. Ndilo lengo letu sisi, naduukum ila lislami, naduukum ila almamlakati lkamila, tunakuiteni ili tuweze sisi kupata mamlaka ndani ya nchi yetu hii tukufu ya Zanzibar. Kwa nini hamtuelewi? Mpaka lini mtatuelewa? Shari tu, kila siku shari zinazidi. Tunakuiteni katika kheri, taalau, njoni.
Mtihani mkubwa. Hebu njoni mtuulize, kuna mtu ataka uraisi? Kuna mtu ataka umakamo? Kuna mtu ataka ubunge? Kuna mtu ataka uwaziri? Hatutaki hayo, hatutaki sisi. Naduukum ila kalimatin sawain bainana wa bainakum alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Hadha naduukum, ndiko tunako kuitieni huku. Kwa nini hamtaki kutuelewa? Ataktuluna rajulan an yaqula la ilaha illa Allah. Nyinyi Waislamu, nyinyi mko tayari kupambana kila siku na watu kwa sababu amesimama kutangaza la ilaha illa Allah. Hili ndo kosa katika nchi kama hii ya Uislamu. Lini mtatuelewa nyinyi? Mtatuelewa nini? Lini? Tukupeni nini? Tutumie lugha gani? Naduukum ila aljanna, tunakuiteni katika pepo. Naduukum ila najati, tunakuiteni katika kuokoka. Naduukum ila alkhairi, tunakuiteni katika kheri. Watadunana ila nari, na nyinyi mnatuita sisi tuingie motoni. Watadunana, na mnatuita sisi ila tahaluka, sisi tuendelee kuangamia. Tulipofungua milango, tushafungua milango. Shari kubwa katika nchi hii ishaenea, maadui weshaingia. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, tayari tushafungua milango sasa. Wafalme mnapofungua milango, mnapofungua milango mukasema anayetaka aje, tushafungua kwa kiasi kikubwa sana. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wanapoingia katika nchi afsaduha, jambo la kwanza wanaharibu, wanaleta ufisadi. Lakini jambo la pili, wajalu, na wanawafanya wale watukufu wa nchi kuwa ni madhalili. Hili ni jambo la pili wanalolifanya. Tayari hayo yote yeshakuwepo Zanzibar. Hakuna ufisadi wa Islam Zanzibar. Hebu tuvuteni fikra, hii ndo nchi yetu ilivyokuwa hivi. Afsaduha, weshafanya ufisadi ulio mkubwa sana. Afadhali kidogo labda angalau huku katika maeneo ya mjini, labda inawezekana huku afadhali kidogo, lakini sehemu za uko mashamba huko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndani ya nchi hii kama wiki moja iliyopita nyuma, saa 12 za asubuhi Nungwi kule wamekutikana wanawake wawili wako uchi kama walivyozaliwa. Asubuhi, asubuhi watu wanatoka msikitini, subhanallah, watu wanaenda pale. Tena sehemu yenyewe sio mbali na pale msikitini, karibu tu na msikiti. Wanaonekana vijana wengine, watoto wadogo, mmoja akakamata mkono huu, mwingine kakamata mkono ule, mwingine kakamata mguu na mwingine kakamata mguu, wanawahamisha kuwapeleka sehemu na wao uende wakafanya ufisadi. Hayo ndiyo ambayo yanafika hapa. Tukenda katika masuala ya kiuchumi, ndo tumeuliwa kabisa, hatuna kabisa uchumi.
Tukenda katika masuala hayo ya kisiasa, ndo kabisa siasa mbovu. Leo mtu wa CCM kapanda membari anamshambulia kwa maneno mtu mwingine, na mtu wa kafu kapanda kwenye membari anamshambulia mwenziwe kwa maneno. Upumbavu huu tutaendelea nao mpaka lini? Kaja mmoja katika wakubwa wa nchi hii ya Zanzibar, kaskazini kule Kidoti. Alipofika pale akafanya mkutano, akawaambia Waislamu, Waislamu nyinyi watu, nyinyi mashehe, musiwasikilize. Inna lillahi, ismu ya mtu anayeitwa shekhe anayekuja na kauli za la ilaha illallah, msiwasikilize tena. Basi mkubwa akasimama mbele za watu, lakini atakayekuja na kauli za kisiasa, wanasiasa hao njoni kwa wingi, muwasikilize hao. Hapo ndo tulipofika leo katika nchi hii. Kwa hakika ndugu zangu, tumefika pabaya. Sasa kama ndo hapo tulipofika sisi sasa hivi tumetakiwa au tunatakiwa tuwe na msimamo ambao utakuwa madhubuti, msimamo ambao tusiyumbe, tuhakikishe ikizama nchi hii basi tumezamishwa sote. Sisi tuhakikishe tunafanya dawa kwa madhalim, tunafanya dawa kwa wenyewe kwa wenyewe, ili tuhakikishe tumeileta ile nuru ya Allah tabaraka wa taala. Allah yeye tayari keshahidi, wala yansuranna Allah man yansuru. Allah kaahidi wazi, na nitawanusuru na nitamnusuru man, mtu ambaye yansuruhu, atainusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah tayari keshahidi. Tusiyumbe tukagaiwa, wataendelea kututawala. Wanamsemo anasema divide and rule, wagawe ukesa uwatawale. Tushatawaliwa vya kutawaliwa, na wengine ndo kwanza wanaandaa masherehe katika mbinu zile zile za kuona kwamba watu wanagawa. Tusigawane, msimamo wetu uwe ni mmoja, uwe msimamo wa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tusimame katika kutetea Uislamu. Allah anasema kutuambia sisi, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, man yartadda minkum an dini, atakayeiacha dini, atakayeiacha dini, fasaufa yati llahu biqaumin, yeye Allah atawaleta watu, yuhibbuhum wa yuhibbuna, anawapenda na wao wanampenda Allah tabaraka wa taala. Aya hii inshallah nitamalizia muda wangu huu. Tukiacha dini Waislamu, na kusudia tukiacha kushikamana katika kamba ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tukiacha hiyo, fasaufa yati llahu biqaumin, Allah tabaraka wa taala atawaleta watu, yuhibbuhum wa yuhibbuna, anawapenda nao wanampenda Allah tabaraka wa taala. Adhillatin ala almu'minina, tena ni wenye huruma kubwa sana kwa waumini. Aizzatin ala alkafirina, wenye nguvu tena ni wakali sana kwa makafiri. Hizo Waislamu Ndo sifa tunazotakiwa sasa kwa upande wetu tujipambe nazo. Sifa gani? Kwanza, adhillatin ala almu'minina. Kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe waumini tupendane, tuwe kitu kimoja. Tunafahamiana vizuri eh? Sisi kwanza tuwe kitu kimoja, tushikamane katika kamba vizuri. Hawawezi kutupoteza kama sisi tutakuwa ni watu wa moja. Kwa hiyo sifa yetu ya kwanza, adhillatin ala almu'minina, ni wapole kabisa kwa waumini. Sisi wenyewe kwa wenyewe twaoneana huruma, tunapendana. Lakini aizzatina ala alkafirina, ni wakali zaidi kwa makafiri. Sifa hiyo Waislamu tunayo au makafiri ndo tuliwakumbatia? Naam. Sifa hii ya kuwa sisi ni wakali kwa makafiri tunayo au ndo tuliwakumbatia? Anafika pahali Waislamu, Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, kuambiwa vipi ni Allah? Pale ambapo Allah alimwambia tengeneza jahazi, akatengeneza jahazi, akamwambia mtoto wake njoo, njoo mwanangu. Mtoto akasemaje? Siji huko baba, nitapanda juu ya mlima mkubwa, mlima ambao yaasimuni minal ma, utanizuia mimi maji yasinifike huko juu. E mwanangu wepanda, inna wa'dallahi haqqun, miadi ya Allah ni kweli, kesa toa ahadi kwamba ataangamiza leo, njoo. Ile damu nzito zaidi. Allah akafika pahali akamkataza, kamwambiaje? Innahu laisa min ahlika, hakika huyu si katika jamaa zako, achana naye. Subhanallah, huyu mwanao huyu si katika jamaa zako. Leo tunaitana Waislamu kwa sababu ya majina tu, si Uislamu. Jina si Uislamu Waislamu. Na tukiambizana kuhusiana na alwala walbara, mtu ataanza kuleta hoja, vipi tuwatenge wenzetu, si kitu kimoja, si ni Waislamu na wao ni Waislamu. Hakuna. Uislamu si jina. Tukishikamana sisi tukiwa kitu kimoja, kisha tukiwa wakali zaidi kwa makafiri, watatutambua, hawatuchezei. Wote tunaowajua kwamba hawa ni wanafiki, maana yake tuwakate, tuwaweke mbali, tuwagawe, tuwafanye wao tofauti kabisa na sisi. Na hii ndo sunna ya Allah tabaraka wa taala. Kwani alifanya nini Waislamu Abdallah bin Ubay bin Salul? Alikuwa hayumo msikitini? Naam, alikuwemo msikitini eh? Kila wakati mtume akitoa salamu pale, bwana mkubwa Abdallah bin Ubay bin Salul na yeye kageuza uso, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, ambao leo tunao kibao katika mazingira yetu hawa. Alipokufa Abdallah bin Ubay bin Salul, akatoka mtoto wake Abdallah bin Ubay bin Salul akenda kwa mtume, anaenda kumwambia ya Rasulallah, hakika baba yangu amekufa, nakuita ya Rasulallah, wende ukamswalie, wende ukamzike. Nini Allah alimwambia mtume? Alimwambia hivi, la tusalli wala tusalli ala ahadim minhum mata abada. Hawa wanafiki hawa ndo tunavyotakiwa sisi tuwafanyie, tuwe wakali uhai wao na mauti yao, tuwe hivyo hivyo. Kaambiwa vipi?
La tusalli ala ahadin minhum mata abada, huna ruhusa ya kumswalia yule ambaye kafa katika hali kama hiyo. Subhanallah. Kumbe aliyoyaficha ni makubwa zaidi. La tusalli, usimswalie tena basi, wala taqum, wala usende simama ala kabrihi, kwenye kaburi lake huna ruhusa ya kusimama, achana naye, simswalie. Hadha hukmun. Tena Waislamu, hukumu hii amun, imeenea ala kulli man urifa nifaquhu, kwa kila ambaye atajulikana kwamba huyu ni mnafik, anaupiga vita Uislamu, hukumu ni ile ile, anatengwa. Hii ndo adhillatin, hii ndo kuwa watu wapole kwa waumini wenza wao na wakali kwa makafiri. Hivi tunadhani kama tungekuwa tumesimama hasa katika kitabu, hawa wanafiki ama makafiri wanaotufanyia hivi, tunalala nao, tunaamka nao, tunazungumza nao, bado tu tunawaonesha meno 32. Lakini Allah anapiga mpaka kwamba hawa si wenzetu. Yeyote asiyetaka kuja katika lile tamko la mwanzo, kalimatin sawain bainana wa bainakum, atakayeshindwa kuja hapa kabisa, Waislamu wanatakiwa wampige pande. Mambo yake yote atashughulikia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kasimama kuupiga vita Uislamu. Twatakiwa tuwe ni wapole sana kwa waumini, aizzatin alal kafirin, lakini tuwe ni wakali sana kwa makafiri. Hawatupendelei mema. Yujahiduna fi sabilillah. Tena tuwe na tabia ya tatu ya kupambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kupigana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala yakhafuna laumata laim, wala hatutakiwi kuogopa lawama za wenye kulaumu. Sifa ya kwanza, wenyewe kwa wenyewe tuoneane huruma. Sifa ya pili, tuwe ni wakali kwa makafiri, tusichukue staili zao ya aina yoyote na tuwaweke mbali, tena tuwe wakali. Sifa ya tatu, yujahiduna fi sabilillah, tuhakikishe tunatoa nafsi zetu, tunatoa mali zetu katika kuhakikisha kwamba tunaisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Na sifa ya nne, wala yakhafuna laumata laim, wala tusiogope lawama za wenye kulaumu. Jambo hilo fadlullah, hakika hii ni fadhila ya Allah. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hakika atakayesimama katika hayo amepata fadhila ya Allah, fadhila ambayo Allah humpa yule ambaye anamtaka mwenyewe. Baada ya hayo, ndugu zangu watukufu katika imani, khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno yaliyo mazuri ni yale ambayo yatakuwa ni machache zaidi na yenye kueleweka. Kwa hiyo mpaka hapo insha Allahu taala, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe nguvu, atupe utukufu, atupe izza na atupe kile ambacho tunakihitaji katika kutetea na kupigania Uislamu wetu. Wallahu a'la wa a'lam, na Allah ndo mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.